Wa Biashara, Viwanda na Masoko wa Zanzibar, Amina Salum Ali, ametoa wito kwa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini TANTRADE kuhakikisha inafanya tathmini ya kina wakati wa kuandaa maonyesho mengine ili kushirikisha sekta mbalimbali za kibiashara.
Waziri Amina ametoa wito huo wakati alipokuwa akifunga maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, ambapo amesema maonyesho hayo yameonyesha uwezo mkubwa wa bidhaa za Kitanzania. Tupate taarifa zaidi.
Hatimaye siku 16 za maonyesho ya kibiashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba zimemalizika, ambapo zaidi ya wafanyabiashara wa ndani 2000 na wa nje kutoka nchi 30 wameonyesha bidhaa na huduma mbalimbali. Akifunga maonyesho hayo, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko wa Zanzibar, Amina Salum Ali, anaeleza maonyesho hayo yamekuwa ya kufana kwa kuwa na bidhaa mbalimbali na kutoa ushauri.
Kuwa mwisho wa maonyesho haya ni mwanzo wa maandalizi ya maonyesho yajayo. Natoa wito kwa uongozi wa TANTRADE kufanya tathmini ya kina mapema kwa kuhusisha sekta binafsi na wadau wengine bila kuwasahau waonyeshaji bidhaa ambao ndio walengwa wakubwa. Tathmini hii itawezesha kufahamu maeneo yaliyopata mafanikio na pale ambapo mtahitaji kuboresha zaidi muweze kufanya maboresho hayo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa maonyesho hayo yamekuwa jukwaa la bidhaa za Kitanzania kupata soko la nje.
Soko ya nje, bidhaa zetu tumeona baadhi ya watu wamevutiwa sana. Naweza kasema kahawa nimeona kwenye ngozi watu wanaotoka kwenye balozi walivyokuwa wanakimbilia kununua bidhaa. Kuna yale mabanda ya Jakaya Kikwete kama mliyaona, kulikuwa na bidhaa za ngozi pale. Nilikuwa nikienda, kila nikienda pale naambiwa bidhaa ambazo zinaondoka. Wanakuja wa China na watu kutoka nje wanazidi kununua. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba bidhaa hizi tukizipeleka nje zina soko kubwa.
Nao baadhi ya washiriki wakiwemo wakina mama wajasiriamali na watu wa huduma mbalimbali wakatoa tathmini yao.
Wajasiriamali kufuatilia fursa za maonyesho. Ukifuatilia fursa za maonyesho ndipo unakuwa na bidhaa za kimataifa, na ndio maana huwa tunafukuzia maonyesho mbalimbali kama Komoro, tunaenda nao wajasiriamali, tunaenda Nairobi, na hapa pia maonyesho ya Sabasaba tumeshiriki pia tena kwa kishindo kikubwa.
Mwamko wa watu umeongezeka sana, hasa kutokana pia na kukua kwa huduma za mawasiliano ya kijamii, kwamba kwa maana ya Facebook, Twitter na Instagram, kwamba elimu imekuwa ni kubwa sana. Watu wamekuwa na mwamko sana wa kujua ni huduma gani ambazo zinaweza zikapatikana.
Maonesho mengine katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere anatarajiwa kuwa maonesho ya viwanda yatakayoanza Disemba 7, 2017. Vumilia Mwasha, TBC1.